Nataka kusimulia, ilikuwa sawa, kumbe kuzaliwa binti. Leo ninajivunia, leo ninajivunia. Alianza umakamu, ni kubwa yake nidhamu, katiba ikamlazimu kuingia madarakani. Jina la
Tunaye mkuu wa wilaya mzuri mwanamama, tunaye mkurugenzi mzuri sana mwanamama, lakini tunaye mwenyekiti mzuri, mwenyekiti wa halmashauri mwanamama. Sasa hebu pigeni kwanza makofi. Na tunaelewa, mimi ni mwanaume lakini ninaelewa mama ni mzuri kuliko baba kwa jambo lolote ambalo unataka kuona matokeo yake haraka. Jamani, ni kweli au sio kweli? Mama kwanza ana huruma na anaelewa. Kwa hiyo tunapozungumza tuzungumze mambo ya msingi tukijua tunaye mwanamama mkuu wa wilaya ya Hanang, lakini tunaye mkurugenzi mtendaji ambaye pia ni mwanamama, lakini pia mimi niko na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Hanang ambaye pia ni mwanamama. Kwa hiyo hakuna kitakachoshindikana. Hawa ni wakazi wa Katesh kwa nia njema kabisa, wako mbele yako kukusikiliza kwanza kwa ajili ya kuwasalimia, lakini pia wewe kuwasikiliza ili uweze kuwaelewa wanachokilalamikia.
Hodi Katesh. Nashukuruni sana kwa kunikaribisha. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Katika mji wetu wa Katesh una changamoto kubwa ya maji. Uongo kweli? Kuna changamoto ya maji. Lakini serikali imeshachukua hatua mbili zifuatazo. Kwanza, hapa kulikuwa kuna mamlaka inaitwa KAWASA. KAWASA hii kwa muda mfupi niliokaa mimi Katesh, walikuwa wametwishwa mzigo mkubwa kuliko uwezo wao. Walikuwa wanakumbana na changamoto ambazo wanashindwa kuzitatua, lakini ni kwa sababu tu walipewa jukumu zito kuliko walichokuwa wanastahili wakifanya. Wizara ya Maji imefanya maboresho. KAWASA imevunjwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2021. Na baada ya kuvunjwa, shughuli zote za upatikanaji wa maji katika mji wa Katesh wamepewa jukumu hilo BAWASA, wanaosimamia mamlaka ya maji pale Babati. Sasa serikali imeunda chombo kinaitwa BAWASA kisimamie pia na upatikanaji wa maji katika mji wa Katesh, na ofisi yao iko Babati, lakini sasa wanahamishia ofisi hapa ili waweze kuwahudumia wananchi. BAWASA oye! Tunaamini kwa kuileta BAWASA hapa huduma za maji zitaimarika. Changamoto ambazo wananchi walizokuwa wanakumbana nazo zinaenda kutatuliwa kwa wakati. Lakini hatua ya pili, kulikuwa kuna mradi wa maji unatoka, maji yanatoka Mogitu yanafika Katesh, na mradi ule umechukua gharama takribani shilingi bilioni 2,512. Serikali imetoa fedha bilioni 2,512. Mtu wa BAWASA naomba usimame. Hawa ndio watu wa BAWASA. Yaani hii ni hatua nzuri ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji, lakini changamoto zilizopo zinaweza kutatuliwa kwa wakati. Naomba uende ukakae. Mimi niwashukuruni sana, nimejisikia fahari, nimepata matumaini makubwa, nimepata faraja kubwa kwa mwitikio huu wa kikao hiki, lakini namna mlivyojitokeza kwa wingi. Naomba tushirikiane ili tuweze kuitoa Hanang mahali ilipo na kupeleka katika hatua nyingine. Asanteni sana mama zangu, baba zangu, wadogo zangu, kaka zangu pia na dada zangu naona hapa wapo. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana.
Mama tumpambe, anaweza mama.